Yale mema ambayo serikali yetu inafanya tuwapongeze. Kwa nini wazazi wetu tulipokuwa tukifanya vizuri, tulipokuwa shuleni, kwenye shughuli za kawaida za kimaisha, tukifanya vizuri wanatupongeza. Lakini tukijitokeza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwa nchi yetu, utasikia hao machawa, hao watu gani wanajipendekeza. Sisi ni watu wenye akili timamu. Na niwaambie, sisi sio machawa. Sisi tunatumia tafiti, tunafanya observation, tunakuja na taarifa za uhakika. Mtu anayekuita chawa wanataka kutupunguzia spidi ya kumsemea Mheshimiwa Rais. Sasa kama hiyo ni mbinu yenu, sisi haitubabaishi hata kidogo. Endeleeni kutuita machawa na kazi hii tutaifanya nani stop hata baada ya uchaguzi mkuu. Sasa tukasema ni jambo gani ambalo tunaweza tukalifanya kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya kumpa zawadi Mheshimiwa Rais. Tukasema basi tuje na kampeni mahususi ambayo itamfikia kila Mtanzania kokote alipo kwa njia zote. Awe mtandaoni atafikiwa, awe mtaani atafikiwa, awe baharini atafikiwa, awe kwenye vyombo vya usafiri atafikiwa. Na kampeni hiyo tukaita jina la kampeni ya Mama Asemewe. Mama Asemewe. Kwa nini Mama Asemewe? Kwa nini vijana wa vyuo vikuu tumekaa tumejadili kwa pamoja? Kwa nini vijana wasomi tumeshirikishana na kukubaliana tuje na kampeni hii? Kwanza ni lazima tukubali. Lazima tukubali. Kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais ni kazi kubwa sana. Tutakuwa watu wa ajabu sana. Tutakuwa watu wa ajabu sana sana sana. Tutakuwa ni watu wa aina gani kama hatutoweza kushukuru kwa yale ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia. Labda niwaambie tu, miaka mitano ya Dr. hayati Joseph John Pombe Magufuli kwenye ujenzi wa shule za sekondari. Kwenye ujenzi wa shule za sekondari. Miaka yake mitano alijenga shule 622. Miaka yake mitano. Ndani ya miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan, shule za sekondari zilizojengwa ni 925. Kwa wastani wa mwaka mmoja mmoja, hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tunamshukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini kwa wastani wa mwaka mmoja mmoja kwenye miaka yake mitano alikuwa anajenga shule 124 kila mwaka. Shule 124 kila mwaka. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka minne kwa wastani ndani ya mwaka mmoja mmoja amejenga shule 230 na ngapi? 31. Tukisema tumpongeze kwa haya anayoyafanya ndio mtuite machawa. Kama iko hivyo basi tuiteni. Kwa sababu kiwastani bado anaongoza kuanzia kwenye shule za msingi mpaka shule za sekondari. Amejenga shule za msingi zaidi ya 3127. Zaidi ya shule 3127. Kiutafiti au kwa wastani kila mwaka, kwa wastani kila mwaka Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa anajenga shule 782 kila mwaka kwa wastani. Maana yake nini? Tangu tumepata uhuru mwaka 1961 mpaka 2020 Novemba, Tulikuwa na shule za msingi zisizopungua 16,656. Tukienda kiwastani kwa miaka 59 tangu tumepata uhuru, kila mwaka kwa wastani tulikuwa tunajenga shule 282 kila mwaka kwa wastani kwa miaka 59. Lakini ndani ya miaka hii minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga kwa wastani kila mwaka shule 782. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa wastani ameenda mara tatu zaidi ya miaka 59 ambayo nchi yetu ilipata uhuru mpaka 2020. Ndani ya miaka hii minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka hii minne, sekta ya elimu peke yake imeajiri zaidi ya wafanyakazi 27,540. Sekta ya elimu peke yake ndani ya miaka hii minne kwa wastani anaajiri zaidi ya wafanyakazi 6,885 kwa wastani. Ndani ya miaka minne kwenye sekta ya elimu peke yake kwa wastani anaajiri zaidi ya wafanyakazi 6,885. Haijawahi kutokea. Mpaka Novemba 2020 sekta ya elimu peke yake ilikuwa na wafanyakazi 58,659. Kwa wastani wa miaka 59 ya uhuru, sekta ya elimu ilikuwa inaajiri wafanyakazi 1,000 kwa kila mwaka kwa wastani. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wastani ndani ya miaka yake minne kila mwaka ameajiri wafanyakazi kwenye sekta ya elimu peke yake 6,885. Sasa tukiyasema haya ndio mseme sisi tutayasema, hata mkituita machawa tutayasema. Kwa sababu wengine ilikuwa ni mifupa migumu. Kwake ndani ya miaka minne imewezekana. Kwa nini tusiyaseme? Tutakuwa tunamwonea. Tutakuwa tunafanyaje? Tuzungumzeni ukweli. Tufanyeni observation, tuone namna ambavyo kazi amefanya. Tuacheni upotoshaji. Tuacheni propaganda. Tuzungumzeni mambo ambayo yamefanyika ndani ya miaka hii minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan.